Ambayo anatakiwa talibul ilmi ajiepushe nayo ni alhizbiyya. Baada ya kumuhimiza kushikamana na njia ya as-salaf, basi pia tukatahadharisha dhidi ya hizbiyya, na hii ilikuwa ni darasa yetu ya jana. Hizbiyya ni kitu kibaya, lakini baada ya kuelezea huo hizbi ni nini, darasa yetu ya jana tumeelezea ni nini uhizbi, uhizbia, na ni vizuri mtu akafahamu, hasa talibul ilm. Unaweza upiga vita uhizbia kwa namna fulani, lakini ukauingia kwa namna nyingine, kwa sababu hukuujua wewe. Na pia sisi tunasoma ili tuwe walinganizi pia. Kwa tunapolingania watu tuwalinganie juu ya kitu ambacho tunakijua, mtumfahamishe uhizbia na madhara yake, uhizbia ni nini. Kwa hili lilikuwa ni darasa la jana, lakini pia tukazitaja baadhi ya alama za mahizbi, kwamba hawa mahizbi wana alama zao, si kwamba wako tu hivi hivi. Kuna alama na sifa ambazo wanasifika nazo. Jana tulizitaja baadhi ya alama hizo, na leo nitataja alama nyingine, na pengine tukawa tunayakariri maneno katika munasabati tofauti na mahali tofauti tofauti, lakini katika kuyakariri maneno kuna faida sana. Jambo kila mara likikaririwa likikaririwa mpaka liwe limeingia katika akili za watu. Kama ni jambo baya, basi lizungumzwe kwa ubaya, likaririwe likaririwe mpaka ifahamike kwamba huo ndio ubaya na ubaya ndio huo. Kama ni jema pia likaririwe kwa wema. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo tunakariri na kukariri kuhadharisha uhizbia na alama zake na njia zake, asalibu zake, na yenye kupelekea kwenye uhizbia, ili watu wajiepushe na jambo hilo, kwa sababu ni jambo baya. Sasa miongoni mwa alama zao ni at-taqlilu min ahamiyati al-ilmi ash-shar'i. Miongoni mwa alama za alhizbia tumetaja katika kitabu chetu Maalim ad-Da'wa as-Salafiyya. Miongoni mwa alama hii tumetaja ni alama ya sita. Miongoni mwa alama zao ni at-taqlilu min ahmiyati al-ilmi ash-shar'iyya au al-ilmi ash-shar'i. Kwa lugha fupi naweza kusema ni kudharau au kutokutilia maanani umuhimu wa elimu ya kisheria, yani kufanya uchache ni umuhimu, kwamba elimu ya dini haina umuhimu sana. Miongoni mwa alama zao ni hii, umuhimu wao katika jambo la elimu ya kisheria ni mdogo sana. Na hili hata Sheikh Bakri Abu Zaid rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Hukmu al-Intima, kadhalika katika kitabu Hilyatu Talibil Ilm, katika kitabu Hilyatu Talibil Ilm, hiki kitabu amekisherehesha Sheikh Muhammad bin Salih bin Uthaymeen ibn al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, kaitwa Sharh Hilyati Talibil Ilm. Katika ukurasa wa 65 anasema rahmatullahi ta'ala alayhi wa rahmatullahi ta'ala alayhi Sheikh Bakr asema fa innal hizbiyata dhatu almasarati walqawalib almustahdatha, asema hakika uhizbia una mwendo, mienendo na dhahiri ambazo na dhahiri zilizozushwa, allati lam ya'hadha as-salaf, mienendo ambayo hawakuifahamu, hawakuizoea as-salaf. Uhizbia Una masarat, dhatul masarat, una mienendo, walqawalib, na una dhahiri ambazo almustahdatha zilizozushwa, allati ambazo lam ya'hadaha salaf, hawakuzizoea salaf, hawakuwahi kuona vitu kama hivyo. Tuaddu min a'zami alawaiqi anil ilmi, ambavyo huisabika ni katika vizingiti au vizuizi vikubwa kabisa kuiacha ilmu. Yani uhizbia ni miongoni mwa vizuizi vikubwa sana vya kuzuia watu kuwazuia na ilmu, watafriqi yani aljamaa, na kuwafarikisha watu kuacha jamaa, kuingia kwenye vikundi vikundi na makundi makundi, wakaacha ule umoja wao wa Kiislamu ambao ndio walitakiwa washikamane nao. Wao wakashikamana vikundi vikundi vyao chini ya miamvuli fulani, wakapendana wakachukiana kwa umoja huo, ukabila, umiji, ukanda, utaifa, rangi, matabaka mbalimbali, mataasisi na jumuiya na mifano ya vitu kama hivyo. Wakajenga udugu wao maalum, wakauacha ule udugu wa Kiislamu. Kwa hiyo huu uhizbia huu katika moja ya sura zake ni kuipuuza na kuipiga vita ilmu na kuwafarikisha watu kuwacha jamaa. Fakam auhanat habla al-ittihad al-islami, mara ngapi wameinyongesha kamba ya Uislamu. Wa ghashiyat almuslimina bisababiha alghawashi, na wakafunikwa kwa sababu yake hiyo hizbia, kwa wakafunikwa Waislamu kwa sababu ya huo hizbia, mambo mabaya yaliyowafunika, yani udhalili na mambo mbalimbali kumewapata Waislamu kwa sababu ya huo uhizbia. Jana nikasema angalia hata jambo ambalo jambo kubwa kabisa la kidini kama al-Masjid al-Aqsa, kuna watu wajitokeza wanalipigania jambo hili kwa jina la Uarabu, al-Uruba, si kwa kwamba ni dini, wanalipigania kwa sababu ya uruba, na hawawezi kufanikiwa, hawatafanikiwa mpaka lipiganiwe kama jambo la dini, piganiwe kwamba hili katika mukaddasati za dini, si masala ya uruba. Sasa ukiwaambia wao kwamba hawaipatilizi elimu na wanaipuuza elimu ya dini, na wao ni kizingiti cha kufahamu dini, wao wanakimbilia kwamba hakuna tofauti katika elimu, elimu zote ni sawa tu, elimu zote ni sawa. Na wakageuza mizani, wakaonyesha kana kwamba kwa sasa kusoma elimu za kiulimwengu ndio lazima kutokana na hali ya Waislamu walionayo sasa hivi, kusomea ulimwengu ni lazima, elimu ya mazingira. Kwanza wanasema moja katika hatua zao wanazokuwa nazo kwamba hakuna tofauti, na hii ni kutaka kuihafifisha ile nafasi ya elimu ya dini. Allah subhanahu wa ta'ala ametofautisha, kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam ametofautisha, maimamu, masahaba na maimamu wametofautisha baina ya mambo haya, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akiwazungumzia watu ambao wako mbali na mambo ya akhira, hawakujifunza jambo la dini, Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Rum akasema, ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun, wanajua tu dhahiri katika uhai wa kilimwengu. Watu wanajua mambo ya geography, science za kilimwengu, mambo elimu za miamba, mambo ya ardhini huko, Mambo ya angani, wanajua hiki na kile, yani dhahir min alhayati dunya, kwamba hiki ni tiba, hiki ni chakula, hiki ni sumu. Ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum 'an alakhirati hum ghafilun, na wao kwa akhira wao wameghafilika, hawajui chochote kuhusu akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina aliwakuta watu wa Madina, wakulima wa Madina, wakifanya at-ta'bir, wakipandisha mimea yao mitende, kufanya talqih na ta'bir, kisha inazaa vizuri kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hakukulia katika mazingira ya kilimo, ametoka Makka, watu wa Makka ni wafanya biashara. Akaja Madina, alipoona wafanya vile, yeye akazungumza tu, kwa nini lazima mfanye hivyo? Yani aona kama watu wataabika sana, pite mtende baada ya mtende ufanye ta'bir. Watu wakaona kwamba sasa sheria kumbe haitaki hili, wakaacha. Mwaka ule tende zikazaliwa kidogo, pakawa pana manunguniko chini kwa chini. Haya, vipi? Ya Rasulullah, sisi tunafanya ta'bir, lakini uliposema sisi tukaacha. Mtume swalla salam aliwaambia, akawaambia, antum a'lamu bi umuri dunyakum, nyinyi mwajua zaidi mambo ya dunia yenu. Hayo ni mambo ya kilimo na taallak na kufungamana mambo ya kidunia, ya kilimwengu. Kwa hiyo ukisomea mambo kama haya huambii wewe alim. Wewe ni alim katika mambo ya kilimwengu. Umesomea wewe ni baitari. Albaitari ni yule daktari wa mifugo, wajua maradhi yao, dawa zao, kinga zao na vitu kama hivyo. Sasa umesomea habari hizo, huambiwi kwamba wewe ni katika ulama wa Kiislamu kwa sababu wewe Muislamu. La, kwa sababu katika hilo hawatofautiani baina ya Uislamu na makafiri. Kwa hiyo ni lazima hili lifahamike kwamba kuna tofauti, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akilizungumzia jambo la watu kubaki kwa Mtume swalla sallam kutafuta ilmu, akasema wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa, haiwezekani kwa Waislamu wakatoka wote. Kuna tafsiri mbili au kuna njia mbili za kuitafsiri aya hii, na nilitaja jambo hili kwamba watu wote wakatoka. Tafsiri ya kwanza, watu wote wakatoka wakaenda kupigana jihad, haiwezekani. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa, basi kingetoka miongoni katika kila, falaula nafara min kulli firqatin, basi kingetoka katika kila kikundi, minhum ta'ifa, miongoni mwao kingetoka kikundi kidogo, liyatafaqahu fi din, waende wakajifunze dini, waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun, kisha wakaja wakawafundisha jamaa zao pale watakaporudi kwao, wakawaonya jamaa zao, huenda wao wakatahadhari. Pia maana yake ni kwamba haiwezekani watu wakatoka kwenye miji yao wote wakahama wakafanya hijra wote wakaacha miji wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili jambo haliwezekani, lakini watoke baadhi ya watu, lakini watoke wende wapi? Liyatafaqahu fi din. Qur'ani yasema hivi, wakajifunze dini, waende wakajifunze jambo la dini. Waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim, kisha wawaonye, wakawaonye na wakawaidhi, wakawapelekee jamaa zao pindi watakaporudi kwao, la'allahum yahdharun. Kwa imefanywa takyidi kwamba kuna fi din, na ndio maana wanaochuoni wanaeleza kama al-Imam al-Hafidh ibn Hajar rahimahullahu ta'ala alipokuwa akielezea hadithi ya Anas bin Malik, talabul ilmi fariidatun ala kulli muslim, kuitafuta ilmu ni faradhi mno kwa kila Muislamu. Akasema wal muradu bil ilmi, na makusudio ya ilmu, muradi wa ilmu hapa al-ilmu ash-shar'iyyu, ni elimu ya kisheria, alladhi ambayo yufidu ma yajibu ala almukallaf min amri dini, inampa faida Au inatoa faida kwa kile ambacho kinamlazimu, kinampasa mukallaf katika jambo la dini yake, fi ibadatihi, katika ibada zake, yani vipi ataswali, vipi atajitoharisha, vipi ataswali, vipi atatoa zaka, vipi atafunga, vipi atahiji, vipi atazitekeleza ibada zake, wa muamalatihi, na miamala yake, ndoa, talaka, eda, kuuza, kununua, kuweka rehani, kukodisha, zote hizi ni katika, yote ni katika mambo ya muamalat. Sasa vipi atayapeleka mambo yake haya kwa mujibu wa sheria ya Allah tabaraka wa taala? Pia ilmu ya kisheria ni ile ambayo inampa mukallafu faida ya kujua alilmu billahi, kumjua Allah tabaraka wa taala, wa sifatihi, na sifa zake, wama yajibu lahu min alqiyam biamrihi, na yale ambayo yatamwajibikia kwake yeye kutekeleza amri zake, wa tanzihihi anin naqais, na kumtakasa yeye Allah na mapungufu, wa madaru dhalika, na mzunguko wa yote hayo ukitaka kuyapata, ala tafsiri wal hadithi wal fiqh, yako katika tafsiri ya Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na fiqh. Ukisoma vitu hivyo utafahamu ibada, utafahamu miamala, utafahamu aqida, kwa sababu alkitabu was sunna. Kwa hiyo hivi ndivyo walivyoeleza maulama wa Kiislamu, walivyofafanua, walivyozieleza aya, walivyoeleza hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna ilmu inaitwa ilmu shar'i, lakini pia iko elimu katika elimu za kilimwengu. Na kwa mtazamo na msimamo wa as-salaf hawajasema kwamba ni haramu. Hapa elimu zimegawanyika sehemu mbili. Kuna elimu shar'i, elimu ya kisheria ambayo ni fardhu ain, yale mambo namna ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Vipi wewe utaswali ni fardhu ain, yani vipi utaswali swala zako za kila siku za faradhi na sunna, ni faradhu aini kujua. Ukisema faradhu aini maana yake ni wajibu kwa kila mtu mmoja, kila mukallaf. Nikisema mukallaf na kusudia mtu aliyebaligh mwenye akili timamu. Muislamu aliyebaligh mwenye akili timamu ni wajibu juu yake kujua kila kitu kinachokuwa kimemlazimu, kila kile kinachomlazimu katika ibada zake. Kama kuswali, ajue namna gani ya kuswali. Kama ni kunatakiwa Qur'ani ndani ya swala, lazima ujue namna ya kusoma Qur'ani. Kama ni adhkari, lazima uzijue adhkari, ujue chenye kubatilisha swala yako, kwamba nikifanya hivi swala yangu itabatilika. Hivyo hivyo saumu, hivyo hivyo zaka, hivyo hivyo alhajj. Na kama wewe wafanya shughuli zako za kilimo au muamala mwingine kama muamala wa biashara na mengineyo, basi ufahamu kwamba muamala huu unatakiwa ni ufanye vipi shar'an, ni faradhu aini kwako, kwa maana ni wajibu juu yako, na usipofanya hivyo upata dhambi. Wa kullu man bighairi ilmi ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, na kila ambaye pasi na ilmu anafanya amali, basi amali zake ni zenye kurudishwa, hazikubaliwi. Hivyo hivyo katika suala la kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, unatakiwa umjue Allah biasmaihi wa sifatihi, kwa majina yake na sifa zake. Lipi la wajibu wewe juu yako kumfanyia Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo haya wewe unadhani unaweza kuyajua kwa siku ngapi? Sasa haya ni fardhu ain. Sasa zile elimu zilizozidi zaidi ya hapo, kwamba sasa wewe unataka kuwa talib ilmu daia, basi kuna mambo utakiwa uyajue zaidi. Sasa ulumu nyingine, ulumu za alat, elimu za nahwu na sarfa, balagha, elimu za mustalahu alhadithi na usul alfiqhi, alqawaid alfiqhiyya na fununi mbalimbali. Sasa hizi zinakuja ni fardhu kifaya. Na ikisema fardhu kifaya ni kwa maana ya kwamba wakipatikana wanaotosheleza katika jambo hilo, basi madhambi hayatakuwepo. Lakini kama hakuna hata mmoja anayejua, watu wote wapata madhambi. Ilmu ya faraidh ya kujua mambo ya mirathi na hisabu zake Ni elimu ambayo ni faradhu kifaya ya kutoshelezana. Kwa hiyo katika mji na katika mahali ikiwa hakuna hata mtu mmoja anayejua elimu ya faraidh, mji mzima wapata madhambi wote, hakuna atakayebakia, kwa sababu laula alfaraidh wa hisabuhu wa kusuruhu lam yanqasim sahmun wala sahmani, laula alfaraidh ladaa mirathu alwara wala jara alkhasmu baina alwildi washiban, kitu kama hicho amesema al-Imam al-Qahtani. Lau kama sio faraidh ingepotea mirathi ya watu, laula alfaraidh ladhaa mirathu alwara. Sasa kama watu hawajui mambo kama hayo, watu wote wapata madhambi. Lakini na pia vile vile kuna elimu nyingine za mambo ya kilimwengu. Sasa elimu za majengo, yani mtu kujua mambo ya handasa, uinjinia au uhandisi, elimu za utabibu, elimu za yani utabibu wa wanyama, wa binadamu, elimu za kilimo na fani mbalimbali katika mambo ambayo wanadamu wanayahitajia. Katika da'wa yetu na msimamo wetu, hizi elimu pia zatakikana ziwepo, lakini ziko chini ya elimu ya kisheria, ziko chini ya elimu ya kisheria. Na ndio maana ahlul ilmi wao wanaeleza kama al-Imamu Ibn Qudama al-Maqdisi rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu Mukhtasar Minhaj al-Qasidin anasema, wa amma fardhu kifaya, anaelezea elimu ya fardhu kifaya, fa huwa kullu ilmi la yustaghna anhu fi qiwami umuri dunya. Ama ilmu ambayo ni fardhu kifaya ni kila elimu ambayo watu hawajikwasii nayo, hawajitoshelezi nayo kuiacha elimu hiyo katika kuyasimamisha mambo ya kilimwengu. Yani hatuwezi sisi tukapeleka jambo letu la kilimwengu hili kama hakuna anayejua hili, mambo yatakuwa yanavurugika. Katibi, kama elimu ya utabibu, idh huwa daruriyun fi hajati baqa'i al-abdani ala as-sihha, kwa sababu elimu hiyo ni elimu ya lazima katika kuhitajia viwiliwili, kubakia viwiliwili katika siha. Walhisabi, na elimu ya hisabu, fa innahu daruriyun fi qismati almawarithi walwasaya, kwa sababu ni elimu ya lazima katika kujua kugawanya mirathi na nyasia wa ghairiha na mambo mengineyo. Fahadhihi alulum law khala albaladu amman yaqumu biha, elimu hizi lao utaepukana mji na wenye kuzisimamia elimu hizo, harija ahlul baladi, watapata tabu na watapata dhiki watu wa mji. Wa idha qama biha wahidun kafa, na akipatikana akisimama mmoja tu imetosheleza. Wasaqata alfaradhu anil baqin, na itakuwa imeondoka faradhi kwa waliobakia. Haya katika kitabu Mukhtasar Minhaj al-Qasidin. Kwa hiyo tusizingatia kwamba na hizi elimu pia zinahitajika katika jamii. Lakini ugomvi sasa ulioko hivi sasa ni kuhusiana na kwa nini hatuzipi kipaumbele elimu za kisheria. Leo hii ukitembea katika miji mingi kuna wimbi kubwa la watoto wa Kiislamu kutokusoma madaris, na wanaosoma katika madaris hizo akifika darasa la 5 au la 6 anaacha, wanaacha kusoma. Watoto hawaendi tena madrasa, watakwenda zao kwenye tuition ya masomo ya jioni, atarudi kutoka saa 12 asubuhi, atarudi saa 2 za usiku nyumbani. Hakuna madrasa. Pengine alikuwa anakuja mtoto anakuja vizuri madrasa hivyo, kashifika darasa la 5 na 6 kaacha. Mashekhe wako kimya, hawasemi kitu, hawaoni kwamba hili ni janga. Janga ni kuacha kusoma skuli. Kwa nini imekuwa hivyo? Kwa nini? Swali ukiuliza kuna nini? Na vijana wanaoacha kusoma skuli ni wengi, waacha tu wanaingia mtaani.
Lakini tatizo lako kubwa uache alafu ukasome dini. Hapo ndipo utakapokosana na jamii nzima. We acha kakae maskani, hamna neno. Acha nenda kapige debe, hakuna neno. Acha kacheze mpira, hakuna neno. Lakini acha kasome dini. Hapo ndipo utakapoanza ugomvi. Kwa nini ameacha kusoma, amekwenda kusoma dini? Kwa nini? Sasa nyinyi mlitakaje? Ikiwa haya mambo haya ni faradhu aini na Uislamu unahitajia watu wa ndani wa kuusimamia, yani Waislamu wenyewe, yani hii dini ili iendeshwe, hakuna watu wa kukodi. Kama mathalan katika hospitali, hata kama ni hospitali ya Kiislamu, anaweza akaja asiyekuwa Muislamu akashikiza akawatibu watu. Mara ngapi watu wafanya kwenye mambo yao, wakawaita wataalamu mbalimbali ambao si Waislamu, Yahudi, Nasara na wengineo, mabaniani, wakayafanya mambo na mambo yakasihi. Haina maana kwamba wewe ukifanya operation na baniani basi operation haijasihi, operation hii, amalia hii batila, haikusihi. Lakini waonaje siku tukampandisha kwenye mimbari ya baniani au Kalasinga, patakuwa na Ijumaa hapa. Sasa hawa wakusimamia hii Ijumaa utawatoa wapi kama wakusomesha watu wewe? Si ndio matokeo yake waandaa watu waongo tu wanaozungumza kuitukana dini na kuifedhesha dini, waongo. Kwa hiyo ukitazama jambo hili kwa undani kabisa utakuta hii ni vita imeandaliwa kwa ajili ya kuudhoofisha Uislamu. Na maala asafi shadid, wale vijana wenye maarifa kabisa ya kuweza kusoma Uislamu hawataki kusoma Uislamu, hawataki kabisa, illa man rahimahullah. Naona huyu ana maarifa, pengine Allah akamnufaisha yeye na akaja akanufaisha umma kwa maarifa aliyopewa, lakini hataki kusoma Uislamu kwa sababu ameandaliwa tayari kisaikolojia kwamba haya ni mambo tu unatakiwa ujue kidogo kidogo tu, alafu uangalie shughuli zako nyingine, ufanye biashara, ufanye mambo yako, ufanye hivi, kwa sababu familia kuhitajia, wajua dini ataka wataalamu, wataka hivi, wataka madaktari, wataka na hivi. Tutakwenda hivi mpaka lini? Sisi hatuna madaktari wetu, hatuna mainjinia wetu, hatuna kadha, wanasheria wetu. Hawa madaktari wenu siku wakikosa, akikosekana khatibu, ataweza kupanda kwenye mimbari na makoti yake? Ataweza kupita hapa kwenye mihrabu akawaswalisha watu mbele? Aweza? Au tutakodisha baniani ukalasinga tuswalishe? Maana mkifeli katika mambo yenu huko, kama hakuna mtaalamu huko, mtamleta pale baniani. Sasa je, katika hili, kwa hiyo Waislamu watakiwa wazinduke katika jambo hili. Elimu za kilimwengu zisipuuzwe, lakini elimu ya dini ndiyo jambo la kwanza, na uhai wa dini yetu umejengeka katika jambo hili. Leo katika mambo ya ajabu utayaona kuna baadhi ya makundi ya kihizbia kama vile Jamaatu Tabligh mathalan, wao hawana hofu, wanaweza kumchukua mtu yote tu barabarani, twende twende tutoke, wakatoka. Mara umeona bwana anaanza kusimama azungumza mbele za watu. Wewe umesoma wapi wewe? Elimu hii ya wewe kuweza wewe mwenyewe hujitambui, bado hujajua chochote, wasimama wazungumza mbele za watu kivipi? Na mtu anaweza kukaa miaka 4, 5 mpaka 10 katika jamaa hiyo asijue chochote katika dini. Kila siku maana ya aya, maana ya hadithi, maana ya aya, maana ya hadithi, lakini wallahi hajui, kwa sababu mfumo wa jamaa yao hauna ahmiya. Kuna at-taqlilu min ahamiyati al-ilmi shar'i. Huo ndio mfumo wao ulivyo. Wanapuuza elimu ya dini bwana, hawataki kusikia. Wengine wasema ukisoma dini sana unabomoka, utengenei, kwa maana ubaki vile vile mbumbumbu, mjinga kabisa, ndio utakuwa vizuri ili watu wakupeleke. Sasa dini haiwezi kwenda namna hiyo. Dini ni lazima isomwe, lakini uhizbia ni moja katika vikwazo vya kusoma dini. Uhizbia ni moja katika vikwazo vya kusoma dini. Wewe tembea kwa mahizbi wote. Na baada ya kujua sasa kitu kingine kibaya zaidi, baada ya kujua kwamba sasa elimu ya kilimwengu inalipa katika mambo ya kibiashara, Sasa sio masala ya kutoa huduma kwa jamii ili jamii ielimike, masala sasa hivi ya kwenye biashara. Kwa hiyo watu wanajitanua katika haya kwa nguvu kubwa kabisa. Sio dhambi, hatusemi kwamba ni madhambi au hiyo ni haramu, haifai, haramu mutlaq, la, hatusemi hivyo. Lakini mbona juhudi kubwa iko katika hili? Kuna nini? Haya basi tujalie kwamba tukusanya nguvu za kimali ili tuweze kuendesha dini. Mbona juhudi zafanyika na pesa zapatikana, bado makapu yapite msikitini wakichangishwa watu? Msikiti koki tu imeharibika, watu wachangishwe. Sasa zile pesa za skuli ziko, toeni watu wakanunue koki. Walimu hawana posho huko, hakuna mishahara kueleweka, toeni kule basi. Lakini hakuna kitu namna hiyo, kwa sababu ile ni miradi ya watu, lakini wanaipa jina la dini. Na wewe ukishaambiwa pale ni dini, pana masomo ya dini, basi una pale pana mtoto wangu atapata masomo ya kizungu, atapata masomo ya kidunia na atasoma dini. Kwa hiyo atakitoka pale atakuwa mtaalamu. Huku ni daktari, huku shekhe. Hizi ndio lugha alikuwa akiambiwa watu, uongo mtupu. Daktari, tunataka mtu daktari hapo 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 shekhe. Mna uwezo wa kufanya hivyo, mna uwezo wa kuandaa watu wa namna hiyo. Mbona mazingira ya kuandaliwa hao mashekhe hatuyaoni? Na watu wengine wakafungwa akili zao, wakaona kwamba elimu, mtu mtoto akiambiwa huyu ana elimu basi awe ajua Kiingereza. Kwa hiyo watu maisha yao yote watafuta Kiingereza tu, Kiingereza tu. Sasa hizo elimu nyingine utazisoma lini? Ndio yale maneno yanayozungumzwa na watu. Nasema yuko mmoja katika mabwana wakubwa viongozi alikwenda Uingereza ziara. Ndio mara yake ya kwanza. Kakaa siku alizokaa, aliporudi mara waandishi wa habari wamemfuata wamoja. Tutaka utueleze katika mambo ya ajabu ambayo wewe umekutana nayo kule Uingereza. Asema bwana, katika mambo ya ajabu uliona Uingereza, vitoto vidogo vizungumza Kiingereza ajabu. Basi ndio lugha yake. So huku kwetu bwana mpaka watu wakubwa bwana, vitoto vidogo tu kule Kiingereza ajabu. Wewe unaona kwamba ndio elimu. Sasa angekwenda Ufaransa angesemaje? Hii ni aibu. Aibu. Kwa hiyo kuna watu katika akili zao wanaona dhana elimu ndio hiyo. Hiyo ndio elimu. Hiyo ndio elimu. Kwa hiyo asijue Qur'ani, asijue tauhid, asijue fiqh, asijue chochote. Kiingereza tu, Masha Allah. Umefilisika kimawazo. Wewe ni mtumwa. Wewe ni mtumwa, una utumwa ule wa kimamboleo, tayari ushatawaliwa kifikra. Rudi katika mstari wa sawa sawa. Kwa hiyo nataka kueleza kwamba katika moja ya alama walizonazo mahizbi katika huu ulimwengu, tena umefanana dunia nzima, moja katika alama zao kubwa kabisa ni kupuuza elimu ya dini. Itakuja misaada, itakuja hivi, watachangisha Waislamu. Na huko nyuma maalasaf wamewapiga Waislamu sana. Mashule yamechangiwa kwa nguvu kubwa Waislamu, shule zetu hizi watu wakajitolea, tuende tukapiga matofali, tuende tukalime viwanja, tukachimbe misingi, kuna zege, watu wenda na watoa pesa zao. Kumbe sio Waislamu, yake yeye, yeye na ndugu yake au yeye na jamaa zake. Sio Waislamu. Haya ni mambo yametokea katika sasa yasisemwe. Kwa si jambo kumbe la kuwafaa Waislamu. Ukija pale utauziwa kama anavyouziwa mwingine, na ukienda kununua kwingine utauziwa hivyo hivyo, na pengine bidhaa ya huku ikawa mbovu kuliko ile ya kule. Na ndio maana watu wengine wakakimbia hata mashule ya Waislamu wakaenda katika mashule mengine. Lakini kwanza walitangaziwa kwamba hizi ni skuli za Kiislamu, na watu wakatoa nguvu zao, wakatoa jasho lao, wakachangia, wakafanya kila kitu, lakini hata nafasi ya ushauri upewe. Sasa kwa nini tuwatapeli Waislamu kwa hali kama hiyo? Tukatumia jina la dini kwa ajili ya kuwatapeli Waislamu. Sasa tukiwaambia kwamba jamani si sawa hivyo, mwanza kulalamika, jua masalafu wajua sema kweli, lakini tatizo bwana wapinga bwana kusoma shule, hawataki.
Kama maelezo haya yote niliyotoa kwamba hivi ndio twapinga, basi ndio kweli twapinga. Kama ikiwa maelezo ndio haya yako hivi, basi kweli. Lakini tunazingatia elimu za kilimwengu ni fardhu kifaya, yani ni faradhi ya kutoshelezana. Jamii lazima iwe na madaktari, jamii lazima iwe na wahandisi, jamii lazima iwe na watu wataalamu mbalimbali. Haya ni mambo yanafahamika, kwa sababu maisha yatasimama vipi? Maisha yatakwenda vipi kama hakuna wataalamu? Lakini masharti ya kusoma elimu mbalimbali kama yalivyo katika masharti ya kusoma dini na katika dunia ndio hivyo hivyo. Je, katika kusoma dini kunaruhusiwa ikhtilaf? Yani wewe mathalan uko darasani, huko wako watoto wa kike na wa kiume mmekaa darasani, lakini hapo mwasoma Qur'an, somo la Qur'an nafaa? Waulizeni maulama, dini nazungumza mimi, nazungumzia dini. Je, jambo la kilimwengu? Kwa hiyo haya yote yatakana yazingatiwe. Elimu ni elimu, lakini elimu zinapishana kwa ubora na uhamia wake. Na sasa hivi elimu ya dini inakuwa una wajibu mkubwa sana, hasa katika miji yetu hii, kwa sababu hakuna serikali wala taasisi wala jamii yenyewe, hakuna wanaoisimamia dini, kwamba kuna hii commission au kuna kitengo hiki kitasimamia masaili ya dini, kwa maana kwamba kusimamia usomeshwaji wake, kujengwa madarasa. Siku kuna watu wanapigania kujenga madarasa ya mashule na nini. Sasa katika dini, je, kujengwa madrasa, kuwalipa mishahara walimu, hili jambo halipo. Mwalimu mtu kashasoma kutoka kwenye madrasa, ima amesoma kwenye halakati kama hivi au kwenye nidhamia, amemaliza, ana cheti cha thanawi. Je, kuna mahali atakwenda kuajiriwa serikalini kwa sababu ya cheti chake? Hakuna jambo hili. Kwa hiyo watu pia wakikaa wakisoma wanafikiria, nitasoma mimi alafu nitapata kazi wapi? Arudi nyuma sasa. Kwa hali kama hii ni lazima wapatikane watu watakaojitolea. Jitolee watu wasome dini. Sio jambo sahali, ni jambo kubwa. Sio jambo sahali, ni jambo kubwa. Jamii itakucheka, mustakbali wako kama bado tauhidi haijasimama sawa sawa, utaona una giza. Mpaka sharti uwe na tauhidi na tawakkuli kwa Allah, lakini la sivyo utaona giza tu. Sasa mimi nitasoma hapa alafu itakuwaje? Nishamaliza haya, nimesoma vitabu vyote vya fiqh, nishasoma hadithi najua, nahwu najua, alafu itakuwaje? Mimi nitaishi vipi? Na mimi sina cheti cha kuajiriwa kwamba nitakwenda kwenye wizara fulani nitapata kazi, au kwenye taasisi fulani nitapata kazi. Sasa kama huna tauhidi, ndipo pale utatafuta mahali pa kujificha, utatafuta sababu za kukimbia, utafute shughuli nyingine ya kufanya, uache kusoma. Na hivyo hivyo wazazi wakawa wanawakimbiza watoto wao. Usifanye hivyo, watakiwa uliangalie kwamba jambo hili ni dini na kunahitajika watu wa kupambana katika jambo hili. Changamoto kama hizo tumekutana nazo sisi, lakini Allah kwa taufiki zake hazikutudhuru sisi. Tumesoma dini, hayo mambo maskuli hatukupita huko, na wala sijasema kwamba nyinyi msipite huko, lakini tumesoma mambo ya dini na watu tumesoma nao, tuwaona humu, tuwaona wengi tu, wala ina haja kuwataja kwa majina. Alafu ndio nini sasa? Kitu kikubwa kipi walichokipata? Kwa hiyo usitake kuchanganya baina ya maisha na riziki yako na kusoma, ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana ukiangalia hapa katika nchi hii kuna matajiri wakubwa kabisa, ukitafuta CV zao wamesoma vipi mpaka wakapata hizo pesa, hawakusoma. Ukilinganisha kwa wale waliosoma, wao hawakusoma, lakini pengine wakawatumia watu ambao ni maprofesa wakubwa katika mafani mbalimbali, wakawatumia kama watumwa wao, wakawapangia na mishahara. Profesa viatu vimelika kwenye kisigino huku vimechongeka, hana vingine, ndio hivyo hivyo na majisuruali yake, lakini profesa.
Hawezi kutembea na gari yake kilomita 5 ngapi, lazima asimame kwanza angalie kuna tatizo gani kwenye gari. Maskini. Msichanganye elimu na riziki, ni vitu vile tofauti. Lau kana rizqu yati biquwa ma akala shay'an al-usfuru ma'a an-nas. Riziki haiji kwa mabavu. Kwa mtu asije kukutisha bwana, unajua maisha, unajua kadha. La, sisi tunachokizungumza kweli, jamii inahitajia katika kila upande, kunahitajia watu, kunahitajika madaktari, kunahitajika wahandisi, kunahitajika kadha, watu mbalimbali wanahitajika. Lakini haina maana ya kwamba ukishasoma ukishakuwa na degree basi ndio ushadhaminiwa wewe kwamba utakuwa tajiri. Watu wangapi wana degree hawana kazi? Tena mbili, tatu, hawana kazi, wako tu. Na hawa walikuwa na kazi ni kipato tu cha kijungujiko kama wanavyoita. Kipango kupiga mahesabu, mshahara uliopata, kulipa karo za maji, ankara za maji, sijui kulipa umeme, luku, kulipa hivi, ukalipe hiki, kulipa hiki. Unajikuta kwamba ikifika tarehe 23 pesa zimeisha. Ufiki tarehe 30. Basi fakiri wewe, wewe fakiri. Lau kama utakwenda hasa kimahitaji kwamba sasa kuna hiki, mtoto kaumwa, mke kaumwa, wewe mwenyewe hivi, basi ikifika tarehe hiyo mara nyingi huna kitu, wewe fakiri, unaambiwa wewe fakiri, utaanza kukopa, sio ukatafuta mikopo benki, sio ukatafute huku, wadaiwa. Wewe wadaiwa mpaka utakufa. Usitake kuleta fikra ya kwamba kusoma ndiyo utajiri. Hakuna fikra hiyo, hakuna fikra hiyo. Kama twasoma kwa malengo ya kuisaidia jamii yetu, tujue, tuwe na maarifa, kwa sababu mtu pia utakuwa una maarifa ya kujua vitu, maisha yako utaishi vipi. Hilo ndio jambo la msingi. Lakini pia kunahitajika watu wapatikane wa kujitolea kuisoma dini. Muda mrefu mmeumaliza, watu mbalimbali tumemaliza kutoka darasa la kwanza mpaka la saba, huko chekechea si hesabu. Darasa la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4 ni miaka 11. Form 5 mpaka form 6 ni miaka 13. Chuo ukienda miaka 4 au mitatu ni takriban miaka 16 mpaka miaka 17. Wasoma tu. Haya sasa ushamaliza, njoo basi usome sasa. Hivyo hivyo na uzee wako. Maana ushakuwa mzee, mtu mzima. Kaa basi usome dini. Ndio kwanza sasa utafuta kibarua na makaratasi yako. Uwahi. Sasa nani atakayesoma dini? Au wasubiri mpaka wale wafeli? Kafeli form 4 kapata 0, basi huyu haiwezekani hata VETA hawezi kwenda huko. Sasa huyu akasome dini. Inna Allaha jamilun yuhibbu aljamala, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiqun walastum biakhidhihi illa an tughmidu fi. Allah tabarak wa taala sema msikusudie vile vibaya mkaanza kuvitoa. Vitu vibaya vishaharibika, mkate ushaoza bwana, ndio nataka kutoa sadaka bwana, na sadaka yangu na nikupa. Mkate umekushinda wa jana, sio juzi huko ndio utakuwa. Kwa hiyo unataka kufanya namna hiyo. Kwa hiyo someni, mkishamaliza mkae msome. Someni dini kidhati hasa. Wasimamieni watoto wenu kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini uhizbia katika moja ya mambo ambayo wanayapiga vita ni watu kusoma dini. Hawafanyi ihtimamu na mambo ya dini, alilmu shar'i. Wanawapotezea watu muda wao. Hata hizo katika hizo madaris ibtidai, thana au si mutawasita, utakuta mara nyingi wanawapotezea watu muda wao. Mtu atasoma fiqhi kama anavyosema Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullahu ta'ala, mtu atasoma fiqhi, tahara, sala, saumu, janaza, akisoma janaza kuna zaka, kuna saumu, خلاص. Akifika mbele kwenye muamalat hamna kitu, hajui mambo ya muamalat kwa sababu anasoma kwa kurukaruka. Kila kitabu kitasoma kwa kurukaruka. Hasomi akamaliza hivi. Wataka elimu ya shortcut. Sasa utajuaje wewe mwalimu ambaye anasoma tutasoma mpaka hapa alafu mtajisomea wenyewe? Mwalimu anakuja anawasomesha watu faraid, ashabul furudh, anawaambia zile sehemu sasa ambazo zatakiwa elimu sasa.
Mambo ya taasili pale, at-tasihih wa at-tasil wa at-tashih, masala ya munasakhat ambayo huku mtajisomea wenyewe. Wewe munasakhat unaweza kujisomea mwenyewe? Masala ya munasakhat wewe talibu huwezi kujisomea wewe, mwalimu huwezi. Ni upande wa hesabu, na ndio maana utakuta mashaikh wengi hiyo faraidhi wajua ashabu al-furudh wengi, atajua hizi mambo ya hajbu, atajua masala ya raddi, mambo ya auli hayo atayajua ashabu al-furudh, atajua asaba. Lakini huko upande mwingine wengi wao hawajui, na ukimwona kajua basi ujue kuna mahali kapitia huyo. Wengi wao, sisemi wote, wengi wao. Sitofautishi aliyesoma sheria wala aliyesoma lugha wala, wengi wao hawajui haya. Kwa nini? Kwa sababu elimu za kubambaisha, za kubambanya bambanya, za kutiatia viraka, sio elimu hizo. Lakini mara nyingi huo ndio mfumo.